Inasema, penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena jioni ya leo, na wale ambao tumekuwa pamoja, tuna kipengele cha wiki ambacho kwa kinatuongoza chenye kichwa kinachosema malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu wa kiroho na kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Na kwa wale ambao tumekuwa pamoja, tumezungumza malango makubwa mawili tu kutokana na vipengele vingi ambavyo vinazaliwa katikati ya lango moja moja, na tumezungumza kwa habari ya madhabahu kiroho kama lango la ustawi na mafanikio kwenye maisha ya mtu. Lakini jana tulizungumza lango la pili linaloitwa kusudi la umilele ndani ya mtu. Kusudi la umilele ndani ya mtu. Na wale ambao tulikuwa pamoja siku ya jana, tulizungumza kusudi ni kitu gani. Tukasema kusudi ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu mahali fulani. Dhumuni au sababu za uwepo wa kitu mahali fulani. Na tafsiri nyingine tukasema tunapozungumza kusudi tunazungumza utambulisho aliyoweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo. Utambulisho aliyoweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo. Jambo la kwanza tulisema ukuu na uweza wake. Jambo la pili tukasema vipawa na karama zake. Na jambo la tatu tukasema uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Na wale ambao tumekuwa pamoja, siwezi kurudia sana kwa sababu ya muda ambao tumechelewa kidogo hapa kuanza. Kwa hiyo nataka nikimbie kwenye kipengele cha leo ambacho tutakwenda nacho kwenye maombi. Kipengele cha leo ambacho kinatupeleka kwenye maombi ni kipengele mwendelezo wa kile kipengele cha kusudi, kipengele kinachosema aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Aina ya kwanza, ama nizungumze nguvu ya kwanza. Andika: misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Nianze kutafsiri neno hili kutoka Zaburi ya 11 mstari ule wa 3. Na leo nitaomba pate ushirikiano wa kusoma. Mtu ambaye atakuwa anasoma, tutamwomba baba pale atatusaidia kusoma kupitia microphone.
Ili niweze kutafsiri kwa haraka haraka. Zaburi ile ya 11 na mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo naomba tuseme pamoja, kama misingi ikiharibika. Turudie kwa pamoja, 1 2 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza na aina moja wapo ya nguvu inayoweza kulizima kusudi au kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Pointi inayosema misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Kwa wale ambao tulikuwepo siku ya jana, tulikuwa tunatafsiri mlango wa pili ambao ni mlango wa kiroho ambao una nguvu ya kuleta ustawi kwenye maisha ya mtu pale unapokuwa mlango huo haujavurugika kwenye maisha ya mtu, mlango unaoitwa kusudi la umilele ndani ya mtu. Na hapo nilitafsiri nikasema ya kwamba kila mtu ambaye Mungu amemuumba ndani yake, Mungu ameweka kusudi ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajawekewa kusudi ndani yake. Kila mmoja ambaye ameumbwa akapewa kuwepo hai, akapewa uzima, ndani yake Mungu ameweka kusudi. Na tulipokuwa tunatafsiri neno kusudi, tulisema ya kwamba kusudi ni wito ambao Mungu anaweka ndani ya mtu, na kusudi la ule wito ni ili kudhihirisha uweza na ukuu wa Mungu ndani ya huyo mtu ama kwa watu wengine. Lakini tukasema vile vile pia kudhihirisha uungu ndani ya huyo mtu, lakini vile vile kudhihirisha matendo makuu ya Mungu ndani ya huyo mtu na wale ambao vile vile wanamzunguka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika eneo hili, kwa wale ambao tulikuwepo, litafsiri sana hasa kwa ajili ya kuachilia maana, hasa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kila mmoja anapokuwa anaomba ajue anaomba kwa kitu gani. Lakini tulizungumza kwamba kusudi ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu mahali fulani. Na hapa tukasema ya kwamba hakuna mtu ambaye yupo ambaye Mungu hajamweka kwa sababu fulani ama kwa kusudi fulani. Kila aliyeko ndani yake yupo kwa kusudi fulani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Nirudie tena kusoma ile neno la Mithali 16 mstari wa 4 kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo tu. Mithali 16 mstari ule wa 4 anasema maneno haya. Tena nitasoma ile kipengele cha hii. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hebu naomba tusome wote mstari ule. Bwana tena, Bwana kwa kusudi lake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuliokuwa pamoja na tulielewa hapa, leo nataka nijenge pointi zangu sana kwenye, ama hoja yangu sana kwenye kipengele cha aina ya nguvu inayoweza kulizima kusudi ama kulivuruga kusudi ndani ya mtu. Na aina ya nimesema misingi mibovu iliyokwisha kujengwa ndani ya familia anakotokea mbeba kusudi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, misingi ina nguvu kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Inapokuwa mema, vile vile ina nguvu kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Lakini inapokuwa mibaya misingi hiyo, vile vile ina nguvu kubwa sana ya kuamua juu ya kusudi alilobebeshwa mtu na Mungu, ama juu ya wito alionao mtu ndani yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Leo nitaanzia kuzungumza kwenye upande wa misingi mibaya ama misingi mibovu. Na mimi naomba tuanze pamoja. Andika kwenye notebook yako, misingi ni nini? Misingi ni nini? Na nikuombe ukimbia haraka haraka. Misingi ni nini? Jambo la kwanza, misingi ni kibebeo cha kitu. Ni kibebeo cha kitu ili kutengeneza uimara wake. Ni kibebeo cha kitu ili kutengeneza uimara wake. Kibebeo cha kitu ili kutengeneza uimara wake. Kitabu kile cha Ufunuo mlango ni ule wa 21 na mstari wa 9 hadi mstari ule wa 19. Niliomba leo nipate shirika wa mtu wa kusoma, hata kama atatokea mwana praise akachukua microphone akanisaidia ili nitafsiri kwa haraka haraka. Ufunuo 21 mstari wa 9 hadi wa 19. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwanga wake ulikuwa mfano wa kito cha thamani nyingi, kama kito yasipi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Hebu sema na mimi, na ukuta wa mji, kwa sauti tena, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Ulikuwa na misingi 12. Alafu anasema, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi uliokuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta ukapata diraa 144 kwa vipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta kwake yalikuwa yasipi, na mji ule ulikuwa kama dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Mstari wa 19. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani na vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yasipi, na wa pili yakuti na samawi, na watatu kalkedoni, na wanne zumaridi. Amen. Nataka nizungumze hapa kwa habari ya hichi kipengele cha misingi ni nini, ya kwamba ni kibebeo cha kitu ili kutengeneza uimara wake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Familia yoyote ama mtu yoyote ama kitu chochote, uimara wake unategemea sana uimara wa msingi ama aina ya msingi ulivyojengwa ndani yake.
Katika eneo hili tunaona mji huu ulipojengwa, ulijengwa ukiwa na misingi, anasema misingi 12. Na unajua ya kwamba nyumba inapojengwa inakuwa na msingi, na nyumba zinatofautiana. Kama ni ghorofa, msingi wake unakuwa wa tofauti, kwa maana ya gharama yake inakuwa ni kubwa, kwa maana ya uimara wake vile vile, kwa sababu ya aina ya jengo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tofauti ya jengo la ghorofa na jengo la kawaida ni hii: jengo la ghorofa ndani yake linabeba aidha vyumba vingi sana. Kwa hiyo lazima msingi wake uwe imara kwa sababu ya kusaidia kubeba ukubwa wa lile jengo lilivyo, kwa maana ya jengo la ghorofa. Sasa msingi huu ambao unatamkwa hapa Yerusalemu ni msingi ambao ulikuwa unabeba jengo kubwa sana, kwa sababu tunaona upana, anaonesha ukubwa wake futi kadhaa, anaonesha vile vile urefu futi kadhaa. Kwa hiyo ulijengwa na misingi 12 kwa sababu ya kutengeneza namna ya kubeba ule mji kwa sababu ya ukubwa wake. Na hapa anasema msingi ni kibebeo cha kitu ili kutengeneza uimara. Kwa hiyo uimara wa kitu siku zote unategemea sana na msingi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nakimbia haraka haraka. Jambo la pili, msingi ni chanzo kinachohusika kuandaa taswira nzuri ya kile kinachojengwa juu yake. Ni chanzo kinachohusika kuandaa taswira nzuri ya kile kinachojengwa juu yake. Chanzo kinachohusika kuandaa taswira nzuri ya kile kinachojengwa juu yake. Chanzo kinachohusika kuandaa taswira nzuri ya kile kinachojengwa juu yake. Wakorinto wa kwanza tena, Korinto wa kwanza mlango ni ule wa 3. Takimbia haraka haraka kusoma. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 9 hadi wa 15. Korinto wa kwanza 3:9 hadi 15. Maandiko yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu anayeweza kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwenye kipengele cha pili cha tafsiri ya msingi ni kitu gani? Ya kwamba ni chanzo kinachohusika kutengeneza taswira ya ama taswira nzuri ya kile kinachojengwa juu yake. Kwa hiyo tunapozungumzia msingi, tunazungumzia taswira ya kitu kinachojengwa juu yake, kwamba ni kitu cha namna gani. Paulo kwenye kanisa la Wakorinto anasema, anazungumza nao akiwaambia ya kwamba ninyi ni nyumba, sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, Lakini vile vile ninyi ni jengo la Mungu. Na mstari wa 10 nasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anataka kuzungumza na kanisa akiwaambia ya kwamba msingi wa kanisa ni Yesu mwenyewe, na anataka kuambia ya kwamba ikiwa mtu atafanikiwa kujenga kwa usahihi juu ya ule msingi, maisha yake yatadumu. Na kudumu kwake, anataka kuambia ya kwamba hata baadaye katika maisha yao ya baadaye, anataka kusema ya kwamba itakapotokea ikatokea mtikisiko ama ikatokea vita, lakini kama mtu huyu amejenga vizuri katika msingi huu, kazi yake haiwezi ikatikisika, kazi yake haiwezi ikaharibika, kwa sababu anabebwa na nguvu ya msingi ambao tayari umejengwa juu yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wazi ya kwamba nyumba uimara wake unategemea sana msingi. Ikitokea upepo, ikitokea msukosuko, ikatokea kisulisuli, nyumba hii haiwezi kuchukuliwa na upepo mkali ama na kisulisuli kinachotokea kwa sababu ya aina ya msingi. Lakini kama msingi haukujengwa vizuri, inapotokea misukosuko, unapotokea upepo mkali, una nguvu kubwa sana ya kuharibu msingi ama wa kuharibu nyumba ile, kutokana na aina ya msingi ambao umebeba nyumba ile juu yake. Na Paulo anataka kuambia ya kwamba kama wamejenga katika msingi wa Yesu, inapotokea misukosuko hawawezi wakayumbishwa, kwa sababu ule msingi unawafanya kuwa imara. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu kwenye tafsiri, alafu nianze kusemea hapo. Msingi ni muhimili unaotengeneza uimara, ni muhimili unaotengeneza uimara wa A, familia. Ni muhimili unaotengeneza uimara wa A, familia, B, mtu, C, jamii na D, kizazi. Ni muhimili unaotengeneza uimara wa A, familia, B, mtu, C, jamii na D, kizazi. Ni muhimili unaotengeneza uimara wa A, familia, B, mtu, C, jamii na D, kizazi. Kitabu cha Waefeso mlango ni ule wa 8, mlango ni ule wa pili mstari wa 18 hadi wa 22. Waefeso mlango wa pili mstari wa 18 hadi mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema Na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe tena. Nipo kwenye kipengele cha tatu na nitaka kuweka hii tafsiri zote chache hapa, alafu nianze kusema hichi kipengele kwa habari ya msingi ni muhimili unaotengeneza uimara. Moja, A, wa familia; B, wa mtu; na C, jamii; na D, kizazi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa maisha ya familia yoyote ile, uzuri wa maisha ya jamii yoyote ile, uzuri wa maisha ya mtu awaye yote ile, ama kizazi cha mtu awaye yote ile, kinategemea sana aina ya msingi uliokwisha kutangulia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama msingi ulikuwa vibaya, ndio maana ya Zaburi ya 11 mstari wa 3. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo msingi una nguvu kubwa sana kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya jamii fulani, kwenye maisha ya familia fulani, kwenye maisha ya kizazi fulani. Yaani kwa lugha fupi maana yake ni kwamba msingi una mchango mkubwa sana. Vile vile msingi una maamuzi makubwa sana juu ya familia fulani. Kama ulijengwa vibaya, kama ulisimamishwa vibaya, nataka nikwambie ndani ya hiyo familia kama kulikuwepo mbeba kusudi, ule msingi una uwezo mkubwa wa kuzima kusudi lile. Ule msingi una nguvu kubwa sana ya kuvuruga lile kusudi, kwa sababu kusudi alilolibeba mtu ili liweze kutokea, ili liweze kuzaliwa, linategemea sana msingi wa hiyo familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mfano, Gideon alipata taabu sana kulibeba kusudi alilowekewa ndani yake na Mungu kwa ajili ya nyumba ya kwake, ya kwao, kwa ajili ya familia yake mwenyewe, lakini kwa ajili ya taifa la Israeli. Alipata gharama kubwa sana, kwa sababu kila alipojitahidi kuhakikisha anataka kutimiza kusudi lile, aina ya msingi haukumruhusu. Alipata changamoto kubwa sana kila alipotamani kwa kupambana anachotaka kitokee kitokee, hakufanikiwa kwa sababu msingi ambao ungetakiwa umwezeshe tayari ulishaharibika, ulishavurugika. Kwa hiyo akatumia gharama kubwa, na ndio maana unaona watu wa namna hii Mungu aliwatumia kama mifano kwenye Biblia. Mungu anamtuma malaika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara ya kwamba ni watu waliobebeshwa kusudi. Lakini mtu mwingine Ibrahim, Mungu anaamua kumtokea waziwazi, anamwambia toka wewe ndani ya familia ya kwenu na jamaa na ukoo, uondoke uende mpaka mahali pengine ambako nitakutokea na kukupa formula ya maisha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni msingi. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, Mungu alipotaka kulisaidia taifa la Israeli, alipoona ya kwamba misingi itaenda kuharibu kusudi la yule ambaye amemwandaa kwa ajili ya kulisaidia taifa, aliamua kuliteka nyara tumbo la mama mzazi wa yule ambaye anataka kwenda kulitumia tumbo lake na kumpitisha mbeba kusudi. Mfano Samueli. Samueli ambaye amezaliwa na mama anaitwa Hana, Mungu aliamua kuliteka tumbo la mama Hana kwa muda mrefu. Yaani amtengeneze Hana kwanza, Hana aliombee tumbo. Baada ya kuliombea tumbo, ndipo Mungu alipoona tumbo limekuwa salama, akamwachia Samueli. Hebu tubungeane, tubungeane wana wa Mungu, tubungeane.
Tupungiane tu, watu wa vyombo wanaendelea kujitahidi. Tunajua shida iko wapi. Watu wa vyombo wanaendelea kujitahidi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mungu, unaona mume alikuwa ni mmoja. Ngoja nikupe hichi kitu. Mume alikuwa ni mmoja katikati ya wanawake wawili. Mwanamke mmoja aliitwa Penina na mwanamke mwingine akaitwa Hana. Lakini huyu mmoja alidelay kupata watoto. Sikiliza mwana wa Mungu. Si kwa sababu Hana hakuwa na tumbo la uzazi salama, si kwa sababu tumbo la uzazi la Hana lilikuwa limevurugwa, hapana. Ila Mungu alikuwa amekusudia kutoka kwa mzee Elikana apate mtu atakayekuwa mkombozi wa taifa la Israeli kutoka kwenye utumwa wa Wafilisti.
Kanisa,
Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokusudia. Sasa hakuwa amemchagua Penina, alikuwa amemchagua Hana. Lakini Hana alikuwa hana taarifa. Kwa hiyo ilimbidi Mungu alizuie tumbo kubeba ujauzito, si kwa sababu ya kitu kingine, ili kumwandaa Hana ya kwamba wewe kwenye hii ndoa si mwanamke wa kawaida. Wewe nimekuandaa si kwa ajili ya kumzalia Elikana, ni kwa ajili ya kunizalia mimi mkombozi wa watu wangu katika mikono ya Wafilisti.
Hivi kweli kuna mtu ananisikia kweli?
Unajua watu wengi, unaweza ukaolewa kwenye boma moja, mkaolewa watu watano, alafu ukashangaa vita ni ya kwako tu wewe katikati ya wale wote walioolewa kwenye boma.
Wewe ukaanza kunungunika, wewe ukaanza kulalamika.
Kumbe inawezekana wanawake wengine wote, wake wenzako wote wao wameolewa, yumkini tu kuzaa na kuongeza ukoo. Lakini wewe vita yako ni kwamba wewe haujaolewa ili uongeze ukoo, umeolewa ili huo ukoo na hiyo familia ikombolewe kutoka katika mikono ya miungu. Hivi kuna mtu ananisikia kweli? Kwa hiyo ujifunze kuelewa. Ondoka kwenye malalamiko saa nyingine, tafuta kujua kwa nini wake wenzangu hawana vita nilionayo.
Hebu tupungiane basi, tupungiane basi kama mmeamka kweli.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini tumezaliwa 10, lakini katikati ya 10 kwa mama yangu na baba yangu mimi ndo naandamwa zaidi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mwana wa Mungu. Ana, nilikwambia mume alikuwa mmoja na tumbo la Ana alikuwa halina shida,
lakini ilikuwa ni siri ya Mungu na tumbo la uzazi la Ana, wala Ana yeye mwenyewe hajui, na mzee Elikana. Sasa aliyemuoa wa kwanza Penina hakuwa chaguo la Mungu kwa mzee Elikana,
ila wa pili aliyeolewa alikuwa chaguo, ambaye huyu yeye ni mbeba kusudi la kwangu kwa ajili ya taifa la Israeli.
Penina atamzalia, ataongeza ukoo,
lakini huyu atafanya zaidi ya kuongeza ukoo. Usifikiri Ana alizaa mmoja, Ana alizaa watoto 7. Ana mwenyewe anasema yule aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Maana yake baada ya kupitisha kusudi,
Mungu alifungulia mtiririko wa uzao. Kama ni kuongeza ukoo, aliongeza ukoo, lakini alitengeneza utambulisho wa tofauti na Penina.
Yeye mbali na kuongeza ukoo,
alibeba ukombozi wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Hivi kuna mtu unasema naye kweli? Kanisa, kuna mtu unasema naye kweli? Ninaamini hata mkichangamka na kule kwenye vyombo, upako utaenda kule, utaondoa hayo maruerue yanayopambana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Nisikilize mwana wa Mungu. Misingi ikishaharibika, kusudi linapigwa. Hivi kuna mtu ananisikia? Misingi, we mama nani unayesinzia? Misingi ikishaharibika, kusudi linapigwa. Ndio maana unatuona tuko hivi tulivyo, lakini ukweli si mpango wa Mungu tuwe hivi tulivyo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu.
Anasema msingi ni muhimili unaotengeneza uimara wa familia.
B, mtu. C, jamii. D, kizazi.
Ukiona familia imara, uwe na uhakika ya kwamba kuna misingi mema iliyotangulia kwenye hiyo familia. Ukiona jamii imara, uwe na uhakika katikati ya hiyo jamii kuna misingi mizuri. Hebu piga makofi tena, mama nani ameamka? Piga makofi. Nimefurahi sasa ameamka usingizini. Ongeza makofi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona kizazi imara, yani huko hapo unanisikiliza,
ukoo wa kwenu mko imara, mko strong
kiuchumi, kielimu
na kiroho, uwe na uhakika kuna babu ama bibi aliyebeba kusudi la kutengeneza huo ukoo kuwa hivyo.
Ninyi mmepata neema, ni wasomi wazuri, na usomi wenu una faida ndani ya jamii na ndani ya kizazi.
Uwe na uhakika kuna mtu aliyejenga misingi mizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe kwa sababu jioni ya leo tutaenda kwenye toba ya misingi. Amen.
Ndicho unachotaka uelewe. Ndio maana nimekuambia Mungu alipotaka ukombozi aliteka nyara. Angalia tumbo la mama mwingine, mama anaitwa Elizabeti. Akajua anataka amlete Yesu, lakini Yesu anataka atengenezewe mazingira, lakini hakuna mtu, hamna kijana mwadilifu anayeweza kutengeneza mazingira. Na hata kama nitaruhusu azaliwe, hakuna tumbo ambalo limeandaliwa kumbeba kijana mwadilifu.
Akalibana tumbo la Elizabeth. Kwa nini analibana? Elizabeth hakuwa tasa. Ni Mungu ameweka zuio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisikilize. Unajua wana wa Mungu, kuna watu ambao Mungu asingetutengenezea aina ya changamoto tusingemtafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu leo hii wameokoka na mpaka wengine wamekuwa watumishi wa Mungu hatari sana, wanafanya kazi ya Mungu vibaya mno. Lakini kwanza Mungu aliwabania kwenye kona fulani, akawapitisha kwenye shida, akawapitisha kwenye moto. Baada ya kupitisha kwenye moto, wakamtafuta Mungu. Baada ya kumtafuta Mungu, Mungu akajitokeza kwao. Mungu alivyojitokeza
akawafanya kuwa watumishi wake.
Unajua naongea kitu gani? Mama Elizabeth asingeenda madhabahuni kuomba na sadaka, Ana asingeomba na kufunga kama angekuwa anapata tu watoto kirahisi rahisi.
Mungu alipoweka end break kwenye tumbo la uzazi, Ana akawa mtu wa kufunga, wakati Penina anakula na kunywa kwa sababu waliolewa na mume tajiri.
Yeye hali mpaka mumeo anamuuliza, mke wangu mzuri, bebi, kwa nini hauli? Una shida gani? Kwani wewe kwangu sio zaidi ya watoto 10?
Bado hariziki. Ukiona ile sentensi mume anasema wewe sio zaidi ya watoto 10, uwe na uhakika mume alimpenda kupitiliza. Kwa hiyo anamuona anachakaa, anamuona kama vile ana expire.
Anamuuliza, mke wangu, kwa nini hauli chakula? Anamwambia, nakula chakula kwa raha ipi? Kwa uzuri gani? Nikitaka hata mtoto wa kumtuma dukani, namwambia mke mwenzangu amenitukana asubuhi mpaka sasa hivi, yale matusi siyasahau. Alinitukana na jana na wiki iliyopita alinitukana. Nakula chakula kwa raha gani?
Akawa mtu wa kutafuta uso wa Bwana, akawa mtu wa kupambana
ili kuhakikisha ya kwamba tumbo linafunguka.
Kumbe ni Mungu alitengeneza yale mazingira ili amlete karibu. Nisikize mwana wa Mungu, kuna shida zingine kwenye maisha yetu sio shida, ila ni connection ya kwako na Mungu. Mungu ameamua kutumia hiyo shida ili akulete karibu naye, kwa sababu alijua kabisa hakupati.
Yaani akikuachia, yani mambo yako akawa super kila eneo,
hakupati. Anakutengenezea shida kwanza akulete karibu. Akisha kupata sasa, anakufanya chombo chake kwa kusudi fulani, alafu mengine baadaye anafungulia mlango. Muongezee makofi Bwana Yesu anastahili, sio ya kwangu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Kwa hiyo Mungu alijua angeachilia Samueli akazaliwa wakati hakuna maandalizi,
kusudi lingepigwa kabisa. Mwangalie mtu mwingine, angalia Samsoni. Mungu aliandaa kabisa tumbo, akawapa masharti. Jamani, msile, angalia mpaka kula, usile kilicho najisi wala kileo. Kingine, wembe usipite kichwani mwake.
Yalikuwa ni masharti. Sasa angalia yale masharti ambayo yalikuwa sasa yalitakiwa kutunzwa kibinadamu. Walipokosea wazazi wa Samsoni, Samsoni hakukamilisha kusudi. Ni kweli alikuja kuokoa, lakini angalia mwisho wake. Angalia aina ya mwanamke. Mwanamke ameenda kumwangamiza, mwishowe ameenda kufungwa na wale wale watesi. Kuna mtu ananisikia kweli? Misingi, hebu sema misingi. Kanisa, hebu sema misingi. Kanisa, sema tena misingi.
Ule ubovu wa misingi ndio unaonyima kusudi likizaliwa ama kusudi likizaa
kile alichokusudia Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la pili, andika jambo la pili, nguvu. Andika jambo la pili, nguvu ya uovu uliokwisha kufanyika mahali alipo huyo mbeba kusudi au ndani ya familia ya mbeba kusudi. Uovu uliokwisha kufanyika mahali alipo huyo mbeba kusudi au ndani ya familia ya mbeba kusudi. Yaani kuna watu nguvu ya uovu. Acha hicho nilichokuwa nataka niseme nisiseme. Nguvu ya uovu uliokwisha kufanyika mahali alipo huyo mbeba kusudi au ndani ya familia ya mbeba kusudi. Angalia kitabu kile cha Maombolezo, Maombolezo mlango ule wa 5. Tatumia mstari mmoja alafu hii mingine tasaidika kwa kuifafanua. Maombolezo 5:7. Angalia Maombolezo 5:7 anasema, baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tena niongeze na mstari wa 8. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Niongeze na mstari wa 9. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Naizungumza nguvu ya pili
ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kulibana kusudi. Ina uwezo wa kulizima kusudi na ina uwezo kulivuruga kusudi. Nguvu inayoitwa nguvu ya uovu uliokwisha kusimama ndani ya familia ama ndani ya mahali. Nazungumza nguvu uovu uliokwisha kufanyika mahali alipo huyo mbeba kusudi au ndani ya familia ya mbeba kusudi. Kwenye Maombolezo 5:7 anasema mpaka 9 ambao tumesoma, baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo. Alafu angalia sentensi inayofuata, na sisi. Hebu sema na sisi. Ehe, umesema vizuri. Hebu ongeza sauti, sema na sisi. Sema tena na sisi. Sema na sisi. Anasema na sisi tumeachukua maovu yao. Sema na sisi tumeachukua maovu yao.
Anasema waliotenda dhambi hawapo. Maana yake
wametenda baadaye wakafa. Lakini ubaya niliouona pale, anasema na sisi tumeyachukua. Alafu anasema sentensi inayofuata, watumwa wanatutawala. Yaani nilisoma ile sentensi ikanishangaza. Kuna watu wanatakiwa eti wawe watumwa kwetu, yani watutumikie, alafu ndio wanaokuwa mabosi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisije hutaelewa hii sentensi, lakini nikitumia mfano huu japo ni mbaya utaelewa. Ni hatari sana huko kwenye ndoa, alafu mlete house girl nyumbani kwako, yeye ni msaidizi wa mambo madogo madogo pale ndani. Baada ya muda fulani ametakata, ameng'aa, amekuwa na mvuto, alafu baada ya muda fulani unakuta ametembea na mume na amezaa na mume. Hapo ndio utaelewa Watumwa wanatutawala. Mtumwa, unaposikia mtumwa lugha ya Biblia, maana yake anayetumika chini ya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo utaelewa
Baba zetu walitenda dhambi na hata wako,
na sisi tumeyachukua maovu yao. Alafu madhara ya kuyachukua maovu, watumwa wanatutawala. Inatokea kwa kabinti kanafika mahali kanakuwa na nguvu mpaka kanaipasua ndoa, mpaka ndoa inavunjika. Ni nini? Ni dhambi iliyofanyika kwenye familia, kwamba hawa hawaruhusiwi kuwa na amani na utulivu kwenye ndoa, hawaruhusiwi kuifurahia ndoa, wanaweza wakafurahia wengine kwa niaba yao. Kwa hiyo kile kitu, ule uovu uliofanyika, kwa sababu ulifanyika huko nyuma, kuna mtu aliyetenda, kuna mtu aliyefanya. Kwa hiyo mimi ninapokuja kuolewa mfano, mimi ninapokuja kuishi kwenye ndoa mfano, ninaubeba ule uovu kwamba kuna mtu ndoa yake ilionewa, alafu akasema, akatamka neno akasema haina shida. Ile haina shida, Mungu yupo, inakuja kuanguka na mtoto wa mtenda ule uovu, inakuja kuanguka na mjukuu wa mtenda ule uovu. Kwa hiyo kama kuna kusudi, lile kusudi linabanwa na nguvu ya uovu. Huyu mama inawezekana na huyu baba inawezekana, kwa sababu sio mama tu, na baba na yenyewe wanakandamizwa hivyo hivyo kutokana na misingi hiyo hiyo. Inawezekana amebeba utumishi ndani, lakini utumishi unaweza ukamezwa, unaweza ukauawa na uovu ama na mlango wa uovu ambao ulikwisha kusimama kwenye familia hiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia Nyakati wa Pili 29 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nyakati wa Pili 29 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hii ni habari ya Hezekia. Ndio tunafahamu alianza kutawala, na wakati nikifundisha hapa siku moja juzi nimekuambia vile vile kwamba kati ya mfalme aliyefanya kazi vizuri kati ya wafalme wote kwenye Biblia ni mfalme anaitwa Hezekia. Kwa sababu cha kwanza maandiko anasema mstari ule wa 3, yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza aliifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hebu sema aliifungua milango ya nyumba ya Bwana. Hivi wapendwa wangu, kama alifungua maana yake sasa alikuta imefungwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama alifungua, si alikuta imefungwa? Lakini haikutakiwa kufungwa milango ile. Kuna mtu aliyefanya makosa ikafungwa. Sentensi inayofuata anasema akaitengeneza. Maana akatengeneza milango. Okay? Tuchukue mfano sasa. Unatoka kwenye familia ambayo imetenda uovu wa namna hiyo. Maana yake moja wapo ya tabia ya uovu ukishafanyika mahali, unafunga milango ya mafanikio. Kwa hiyo umaskini unaoona kwenye maisha yetu, ufukara unaoona kwenye maisha yetu, sio zao kutoka kwa Mungu na sio mpango kutoka kwa Mungu, lakini ni matokeo ya uovu. Kama Adamu alivyokosea akaambiwa na kufa utakufa. Kuna mtu ananisikia? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo basi, kama anaanza kutawala, badala ya kuwaza mambo makubwa, badala ya kuanza kufikiri namna ya kuijenga nchi, anaanza kuanzia huku chini.
Maana yake alikuta tayari mazingira ya kumfanya aanzie mbali hayapo, yalishaharibiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano, mchungaji Nkia angekuja hapa akakuta hili jengo limeshakamilika, alafu na tayari uamsho ni mkubwa sana, ibada za asubuhi, ibada za jioni zinaendelea, na yeye Mungu amempa upako mkubwa zaidi juu yake. Hivi angeanzia kuanza kumalizia kujenga jengo ama angeanzia hapo juu ambako amekuta tayari kumeshamalizika na upako huko juu? Kwa hiyo angekuwa anaendelea kulijenga kanisa kwa kiwango cha juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Angeanzia wapi?
Angeanzia juu. Natumia mfano tu kwamba unazaliwa kwenye familia alafu wewe ndio unayeanza kutengeneza misingi
ya mafanikio, alafu uliozaliwa nao kwenye umri mmoja, wao walikuta wazazi wao walishatengeneza njia. Kwa hiyo wao wewe ukifikiri habari ya kutafuta baiskeli, wenzako wao wanatafuta kufikiri aina ya gari lingine la kifahari, kwa sababu kwao wamekuta msingi mzuri na magari kwao sio kitu cha ajabu. Walikuta tayari misingi ya mafanikio ilikwisha kutengenezwa.
Hamwezi mkafanana. Jamani, Bwana asifiwe. Hamwezi mkafanana, hata kama wewe una akili kuliko wao. Kama watalelewa vizuri, bado wanaweza wakakuacha
mbali sana, kwa sababu walikuta msingi wa maisha umetengenezwa vizuri. Ni tofauti na wewe unayejiokoteza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na wewe unayejiokoteza. Wewe unatafuta kula, unatafuta kuvaa, unatafuta sijui ninunue kiwanja, natafuta nijenge. Mwenzako yeye hata viwanja vya kujenga na nyumba zingine wamejengewa. Kwa hiyo akitaka kujenga ni ile kwamba sitaki ya baba, nataka ya kwangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ni nini msingi?
Nimefurahi kwa ajili ya Amina, alafu nikasikia na kizungu. Yes. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Uovu aliokuta Hezekia ulimgharimu kupoteza muda kuanza kufanya matengenezo ya muda mrefu. Akashindwa kwenda spidi kiasi kwamba alipambana kutengeneza na kufanya mazingira kwa muda mrefu sana,
mpaka anakuja kukaa sawa. Hapa katikati amepoteza muda mrefu sana, lakini akajitahidi mpaka akafika hapo alipofika. Lakini nilichotaka kukuonesha ni namna unavyokuta uovu uliokwisha kututangulia kwenye familia umebomoa misingi, umevuruga mwelekeo, umevuruga maisha kwa ujumla. Kinachotokea inakuwa ni gharama kubwa sana kutengeneza mwendo wa maisha kifamilia. Pigieni Bwana Yesu makofi, maana mmeelewa mpaka hapo. Jambo la tatu, jambo la tatu, andika jambo la tatu. Jambo la tatu, andika. Mazingira yaliyomzunguka mtu kiroho na kimwili. Mazingira yaliyomzunguka mtu kiroho na kimwili. Wapendwa wana wa Mungu, mazingira yaliyomzunguka mtu kiroho na kimwili yana nguvu kubwa sana ya kubomoa kitu kinachoitwa kusudi, ama ya kujenga kitu kinachoitwa kusudi, ama lugha ya utambulisho, wito aliowekewa mtu na Mungu ndani yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nguvu ya tatu inayoweza kuvuruga kusudi, kuzima kusudi ama kuua kusudi, inayoitwa mazingira yaliyomzunguka mtu kiroho ama na kimwili. Nikakwambia haya, hili ni eneo lenye nguvu kubwa sana ya kuamua juu ya wito alionao mtu, juu ya kusudi alilonalo mtu ndani yake. Amen. Sasa andika haraka haraka, mazingira ni nini? Ni tafsiri pale, nisikuache tu hewani. Mazingira ni nini? Ni jumla ya vile vyote vilivyo karibu na mtu. Ni jumla ya vitu vyote ama vile vyote vilivyo karibu na mtu vinavyohusisha yafuatayo. Vile vyote vilivyo karibu na mtu vinavyohusisha yafuatayo. A, vinavyohusisha hali ya kiroho. A, vinavyohusisha hali ya kiroho. B, vinavyohusisha hali ya kimwili. C, mahali anapoishi mtu. D, watu ama aina ya watu walio karibu na mtu. D, watu ama aina ya watu walio karibu na mtu. Nimesema mazingira ni jumla ya vitu vyote vilivyo karibu na mtu vinavyohusisha yafuatayo: A, hali ya kiroho. B, hali ya kimwili. C, mahali anapoishi mtu. D, watu ama aina ya watu walio karibu na mtu. Kitabu cha Mithali mlango ule wa 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utajipatia hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utajipatia hekima. Alafu anasema nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nichanganye neno lingine pale ama niongeze neno lingine. Mithali 27 mstari wa 17. Mithali mlango ni ule wa 27 mstari wa 17. Biblia inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kipengele cha tatu cha nguvu ya tatu ambayo ina uwezo wa kuua kusudi, kuzima kusudi, kuvuruga kusudi, kinachoitwa mazingira. Na nikasema ni jumla ya vitu vilivyomzunguka mtu kiroho, kimwili, au mahali anapoishi mtu, au watu ama aina ya watu walio karibu na mtu. Kibiblia na kiukawaida kabisa, aina ya kampani alionayo mtu ina sehemu kubwa sana kwenye maisha yake kuamua yeye awe nani. Ndiyo maana amesema kwenye Mithali 13:20, tembea ama enenda na wenye hekima nao utajipatia hekima. Lugha inataka kusema pale maana yake ni kwamba ukitembea na wenye hekima, hata kama hauna hekima utapata hekima. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na waliobeba nguvu za Mungu, hata kama hauna nguvu za Mungu, na wewe utapata nguvu za Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 15:33, andika, sitasoma. Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema maneno haya: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hii ni Wakorinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tafsiri ni hii. Kama unaweza kutembea na mwenye upako ukapata upako, kama unaweza kutembea na mwenye hekima ukapata hekima, kama unaweza kutembea na mfanyabiashara na wewe ukajua kufanya biashara. Wakorinto wanatutafsiria ya kwamba ukitembea na watu ambao wana mazungumzo mabaya na wewe una tabia njema, tabia yako njema inaharibika. Wakorinto wanataka kutuonya ya kwamba vile vile kama una upako lakini kampani yako ni ya watu wasiokuwa na upako, unaweza ukapoteza upako wako, unaweza ukapoteza utumishi wako kwa sababu ya aina ya watu ama aina ya kampani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya Mithali 27:17 anasema chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, na ndivyo mtu anaweza kunoa uso wa rafiki yake. Sasa angalia Mithali 28:24. Mithali 28:24 anasema maneno haya. Mithali 28:24, nisome alafu nihitimishe tusimame. Angalia Mithali 28:24 anavyosema. Anasema maneno haya: aibae mali ya babaye au mamaye na kusema sio kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Angalia lile neno, aibae mali ya baba yake au ya mama yake, alafu mwenyewe anajisemea sio vibaya. Biblia inamtafsiri anasema kwamba huyo mtoto rafiki yake ni mtu mharibifu.
Maanake hakujifunza wizi, ila akafundishwa na rafiki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, labda nitoe mfano. Wewe ni mwana praise team. Clip unazozifuatilia sana kama ni aina ya wana praise team ambao wako juu yako kiupako na unavutwa nao. Kwa kadiri unavyoendelea kufata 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 kile kitu, kuna namna uwaga kinaingia ndani yako taratibu taratibu taratibu. Kuna dada mmoja mimi nilienda pale Kariakoo kipindi fulani alikuwa anafanya huduma pale. Nikaangalia uimbaji wake ule dada. Yaani akiimba hata kama hujisikii kupata upako, unapata upako. Kwa sababu kuna namna ambavyo yani anajaribu kusukuma vitu vitokee, analazimisha vitu vitokee mpaka kinatokea. Lakini nikagundua style yake ya uimbaji kuna mtu amemfuatilia ambaye yuko juu sana, nafikiri ni Mnigeria. Yani namna anavyoimba, hata kama umekuja umechoka sana, uchovu unaisha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kuna namna ambavyo ndani yake amejenga urafiki wa kiroho na aina fulani ya mtu fulani wa kiroho, yuko mbali naye lakini amejiconnect spiritually, na kwa sababu amejiconnect kiroho,
kuna namna anaadapt vile vitu ndani yake katika ulimwengu
wa roho. Ndicho nataka uelewe hapa, ya kwamba unayetembea naye, mazingira ulioko yanaweza yakaua ulichokibeba, ama yanaweza yakainua ama yakastawisha ulichokibeba.
That's why nimekuambia hapa hatupo kwa ajili ya evening glory tu, masifu ya jioni. Tupo kwa ajili ya masifu ya jioni, lakini tupo kwa ajili ya matengenezo makubwa mpaka hapa pawe tikitiki, na hapa pakiwa tikitiki hautaitisha watu, watu watakuja wenyewe, kwa sababu upako una tabia ya kuvuta, upako una tabia ya kuita. Saa ingine hata ninawashangaa sana watu wa kamera, kwamba kamera iko upande wangu sana kila saa, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilitegemea mngechukua na watu wakiwa wachache hivi hivi, ili siku wakiwa wengi wasije wakasema mnachukua wakiwa wengi.
Ndio, yani tusichukue tu matukio sawa watu wakiwa wachache hivi hivi, ili tuweke kwenye kumbukumbu ya usharika. Usharika utakapokuja kuchangamka, tuchukue video tuwaonyeshe kwenye projector, tuwaambie tulianzia pale.
Wale ambao mlifuatilia Emmanuel TV mnamuona alikoanzia. Alianza kwenye kikanisa cha udongo, alichukua video zote mpaka alipofika kwenye kile kiwango kikubwa cha watu akaweka. Na kuna kipindi waga alikuwa anaonesha watu, jamani, nilianziaga hapa kwenye hili kanisa la udongo kwa sababu alikuwa na uhakika anachokifanya kwamba kitakuja kutokea baadaye.
Na sisi watu wa Mbezi Luis tuna uhakika tunavyovifanya hapa ya kwamba vitakuja kuzaa vitu vikubwa baadaye. Haleluya! Haijalishi mchungaji unakutana na vita ya namna gani kwa sasa, usiogope. Si usharika wa kwanza. Ubungo, wakati tukijenga Ubungo unafahamu tulianzaje, lakini ulipoondoka Ubungo umeacha Ubungo ikiwaje? Ubungo imechangamka. Hata hapa Mungu aliyefanya huko kwingine, nasema mahali pengine atafanya na hapa. Haleluya!
Kwa hiyo watu wa kamera mchukue tu, chukue tu hapana, tuone watu wajue tulianziaga hapa, lakini leo tuko mahali fulani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Na nimeendelea kuhimiza ndugu zangu wa vyombo na praise team, tuwai hata kama tuko wachache, tupige ibada ya sifa, tufungue wenyewe kwa maombi ikiwezekana, tupige ibada ya sifa, watu watukute tunaendelea. Utakuta hapa panafunguka kila iitwapo leo.
Lakini kama sisi wa madhabahu tutashangaa shangaa, tunasababisha madhabahu yenyewe ishangae, ishindwe kufanya kwa kiwango. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia, najifunza kitu sana pale Kijitonyama. Mwanzoni ilikuwa inaanza saa 12, alafu mtumishi anasimama saa 12:30. Kwa kadri unapo upako unavyoendelea kukua, ndivyo upako unashurutisha watu. Sio mtumishi tena, sio mchungaji tena, anashurutisha watu. Saa 12 kamili ama na dakika 5 mtu mhubiri amesimama. Sasa hivi Kwa hiyo kwa lugha nyingine maana yake 11 watu wako pale na praise team wako pale wanasifu na watu wanasifu. Maana yake upako una tabia ya kushurutisha vitu vingine kutokea mahali fulani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Yaani tukishaukubali utumishi wa hiari, utumishi wa hiari ambao sio wa kusukumwa. Mimi nataka nikwambie, utashangaa. Na juzi niliwaambia kuna vitu ambavyo hamtafanyiwa na wanadamu, kuna vitu ambavyo Mungu atawafanyia wenyewe kwenye maisha yenu. Jitoweni kwenye huo utumishi. Kama we ni mpigaji, jitoe kwa muda. Kama we ni mtu wa setup, jitoe kwa muda. Ni mtu wa tehama, jitoe kwa muda. Ni mtu wa kinanda na drums, jitoe kwa muda. Huo muda mchungaji nge hata kulipa, ila yuko Yehova mbinguni atakaye kulipa.
Mimi sijawahi ona kupungukiwa. Nilijitoaga, nilikuwa nawapa ushuhuda wangu pale juzi, nautoa waziwazi kwa sababu na watu wa Kimara wanajua. Kuna wakati mimi nilishawahi taka kufa pale. Niliwaambia nilikuwa nakuja beba wachawi wanataka kuja kunibeba. Ile zamu ikaisha, nikarudi Arusha. Kile walichotaka kufanya, nikaenda kumsalimia mtu Mamtumeni rafiki yangu. Nakwambia niko hodini tunaongea, ghafla nikashangaa kizunguzungu, nilidondoka pale hodini pale pale. Lakini Mungu akanisaidia wakati ninawaza vitu vingi. Sababu nimetoka nje, nimetolewa nje, niko chini ya mti. Na wakati ninawaza vitu vingi, sauti ikaniambia toka kwenye hayo mawazo, haufi. Unajua saa hiyo ninawaza mambo mengi. Nawaza hiyo ufahamu haupo. Yaani nimezimika, ufahamu upo, lakini mtu wa ndani anawaza vitu vingi. Hapa mfukoni nilikuwa na 300,000. Ninaanza kuwaza sasa, Mungu ndo nakata roho. Hii 300,000 nikikata roho, si ndo anakuja kuichukua?
Sauti kaniambia kwa nguvu, acha ujinga, ufi, toa nafsi yako kwa wachawi wa Kimara. Nilipopambana kuinyang'anya nafsi, ghafla
nikarudi kawaida. Mimi sijui hiyo roho ya Kichaga ya kupenda ile ilinitokea wapi.
Lakini yani nawaza eti 300,000 mfukoni.
Sauti, nakumbuka ile sauti sitasahau.
Iliniambia kwa ukali, acha ujinga, haufi,
toa nafsi yako kwa wachawi mahali fulani. Baada ya kufanikiwa kutoa, kilichotokea ni hiki, kwamba ni Mungu akaniinua na sikwenda kupima chochote, nikaondoka pale nikiwa mzima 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 mzima. Nisikilize mwana wa Mungu, madhabahu ina vita ni kweli, lakini tuna Bwana wa vita anayetupigania. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli ya kwamba tupo katika mazingira fulani tunawaza vitu vingi. Unawaza nitakulaje, nitakunywaje. Nisikilize mwana wa Mungu, tumika kwa hiari,
alafu yeye Bwana anafanya njia pasipo kuwa
na njia.
Ni kitu gani kimekuzunguka? Ni aina gani ya marafiki? Inawezekana pale pale unakoishi ndio vitu vyako vinafia hapo. Inawezekana hujajua aidha kuna nguvu inaua vitu vyako. Nenda kasome kwenye Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Isaya alibeba utumishi, lakini alipoingia kwa mfalme ambaye anaitwa Uzia, utumishi wa Isaya ukafa. Isaya akaanza kuwa mtukanaji na yeye. Ndio pale unaona Isaya anasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu kwa sababu nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Maana yake alinyang'anywa unabii. Nini kimemnyang'anya unabii? Mazingira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu ya nne inayoweza kumharibia mtu, andika:
changamoto mbalimbali anazozipitia mtu. Changamoto, changamoto, changamoto. Hiyo sitaifafanua. Changamoto ama mapito mbalimbali anayoyapitia mtu. Changamoto ama mapito mbalimbali anayoyapitia mtu. Hii nayo ina uwezo kuliua kusudi. Ukapita changamoto kwenye ndoa, ukapita changamoto kwenye utumishi, ukapita changamoto kwenye mazingira yote yale. Hayo mapito yana nguvu kubwa sana ya kuua kile cha Mungu. That's why unataka uwe makini sana unaopita katika mazingira fulani magumu, umsikilize Mungu ili Mungu akupe neema na maarifa ya kuvuka na kupita hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Muda wetu umeenda, naomba usimame. Mbele nina endeleeni kumpigia Bwana Yesu, ni ya kwake hayo makofi wakati ukiimba ninazidi kutembea Maombi uyasikie, e Bwana, unipa lishe Bwana, e Bwana. Simama, simama, simama.
Inue kwa imani, nisimame,
Kwa andaa na sadaka yako pia.
Nipande
nipande
Bahasha ziko pale nyuma kama una bahasha.
milima yote.
E Bwana,
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani,
Kwa imani nisimame,
nisimame, nipande
nipande
milima yote.
milima yote.
E Bwana
E Bwana,
nipandishe,
E Bwana
E Bwana,
uniinue kwa imani,
niinue kwa imani, nisimame, nipande
nisimame, nipande milima yote.
milima yote.
E Bwana unipandishe mbele, nina endelea, ninazidi
E Bwana,
ninazidi
kutembea, maombi
kutembea, oh yasi
uyasikie. E Bwana unipandishe mbele, nina
Mbele
endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie,
E Bwana
E Bwana
E Bwana uniinue
E Bwana
niinue
kwa imani,
kwa imani nisimame, nipande
nisimame, nipande milima yote.
milima yote.
E Bwana unipa.
E Bwana unipandishe.
Nyanyua mikono yako mwana wa Mungu. Rafiki, unisaidie sasa kunijazia mic kwa ajili ya maombi. Mwendo mrefu kidogo wa wiki tatu, ka sauti kamekauka, kwa hiyo unisaidie hapo sasa. Nyanyua mikono yako juu. Nataka tuende kwenye toba. Tutakuwa na toba ya mambo kadhaa. Toba kwa ajili ya mambo kadhaa ambayo tumeyazungumza, misingi. Moja tu naliacha nyuma, lile la changamoto, kwa sababu lina nguvu yake. Lakini nataka tutumie mambo matatu pale kwenye misingi: uovu na aina ya mazingira ama aina ya marafiki ama aina ya watu ambao wametuzunguka. Inawezekana wamefanya mambo makubwa ya kuua kusudi. Na hapo mwisho tutasimama na madhabahu kwamba vile vile inawezekana kuna nguvu, kuna mambo yaliyofanyika kiroho ambayo yamesababisha kusudi kupoa ama kuua kusudi la Mungu kwenye madhabahu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Na kesho tutaendelea na maombi kwa sababu kwa muda kangu hapa nimekatumia sana, kwa hiyo hakatatosha. Kwa hiyo ili nisikucheleweshe sana, kesho usikose, sababu tutapita hapo kwenye hilo eneo la maombi zaidi kwa ajili ya hivi vipengele. Amen.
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 Kwa hiyo kesho Jumamosi isikuzuie. Amen.
Amen.
Nawashukuru sana watu wa Jumamosi iliyopita, liona mwito, lakini pia Mungu akatupa pia neema ya ufunuo na neema ya kuomba vile vile. Nyanyua mikono yako juu. Nataka tuende kwenye toba ya msingi, uovu pamoja na aina ya vitu vilivyotuzunguka. Kile cha mwisho cha changamoto tutakitubia chenyewe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachilia jioni ya leo.
Asante kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachilia Jioni ya leo.
Umesema na mimi Baba.
Umesema na mimi Baba.
Umesema na moyo wangu.
Umesema na moyo wangu.
Kwa habari ya nguvu inayoweza kuua kusudi ndani yangu.
Kwa habari ya nguvu inayoweza kuua kusudi Ndani yangu.
Na inawezekana.
Na inawezekana.
Tayari Baba.
Tayari Baba.
Kusudi
Kusudi
Limekwisha kuzidishwa, kunyamazishwa, kusudi linawezekana, kuna nguvu inayopambana nalo kwenye maisha yangu.
Kuzimishwa, kunyamazishwa, kusudi linawezekana, kuna nguvu inayopambana nalo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninasimama kwa ajili ya ile misingi iliyoinuliwa ikavuruga lile kusudi ndani yangu, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya watu walionizunguka, ambao Baba wameinua vita ya kuliua lile kusudi ndani yangu.
Bwana Yesu, ninasimama kwa ajili ya ile misingi iliyoinuliwa ikavuruga lile kusudi ndani yangu, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya watu walionizunguka, ambao Baba wameinua vita ya kuliua lile kusudi ndani yangu.
Jioni ya leo, jioni ya leo, wewe ni Bwana wa vita, Bwana unayesikia, Bwana unayeingilia kati.
Jioni ya leo, jioni ya leo, wewe ni Bwana wa vita, Bwana unayesikia, Bwana unayeingilia kati.
Ninatubu e Bwana kwa ajili ya misingi mibovu kwenye ile familia ninakotokea, kwa ajili ya uovu ulioinuliwa, uliofanyika kwenye ile familia ninakotokea, misingi mibaya iliyoinuliwa kwenye ile familia, aina ya watu, aina ya mazingira, aina ya marafiki walionizunguka, wanaotumika kuua kusudi lako ndani ya maisha ya jioni ya leo, jioni ya leo, ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya huo uovu ulioinuliwa na mababu na mabibi na wajomba na washangazi.
Ninatubu e Baba kwa ajili ya kwenye hiyo familia ninakotokea, kwa ajili ya uovu ulioinuliwa, uliofanyika kwenye ile familia kunakotokea, misingi mibaya iliyoinuliwa kwenye ile familia, aina ya watu, aina ya mazingira, aina ya marafiki walionizunguka, wanaotumika kuua kusudi lako ndani ya maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya huo uovu ulioinuliwa na mababu na mabibi na wajomba na mashangazi.
Ee Bwana Yesu, huo uovu na hiyo misingi na hayo marafiki na hiyo nguvu iliyonizunguka, ninasimama mbele zako katika toba.
Ee Bwana Yesu, huo uovu na hiyo misingi nao marafiki na hiyo nguvu iliyonizunguka, ninatubu mbele zako, ninaomba toba, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana kwa ajili ya huo uovu, kwa ajili ya hiyo misingi iliyonishikilia, iliyonikamata, hiyo misingi iliyonishikilia, iliyonikamata, huo uovu ulionishikilia, ulionikamata, ulionikamata, kusudi lako uliolikamata, lile kusudi uliloweka ndani yangu, jioni ya leo niko mbele zako katika toba, kwa ajili ya ile misingi, kwa ajili ya ile misingi, achilia rehema, achilia rehema.
Ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana kwa ajili ya huo uovu, kwa ajili ya hiyo misingi iliyonishikilia, iliyonikamata, hiyo misingi iliyonishikilia, iliyonikamata, huo uovu ulionishikilia, ulionikamata, ulionikamata, kusudi lako uliolikamata, lile kusudi uliloweka ndani yangu, jioni ya leo niko mbele zako katika toba, kwa ajili ya hiyo misingi, kwa ajili ya hiyo misingi, achilia rehema, achilia rehema. Ni kweli Baba, wazazi wangu waliua, walimwaga damu, waliua, walidhulumu, walikuasi na ule uovu.
Ni kweli Baba, wazazi wangu walimwaga damu, waliua, walidhulumu, walikuasi na ule uovu.
Leo hii unanizuia, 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 unanizuia.
Leo hii unanizuia, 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 unanizuia.
Nikifika pale ulipokusudia, unazuia kusudi lako ndani yangu.
Nikifika kama ulivyokusudia, unazuia kusudi lako ndani yangu.
E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Baba.
E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Baba.
Ninahutubia huo uovu, hizo damu, huo uasi walioufanya, ninatubu mbele zako.
Ninahutubia huo uovu, hizo damu, huo uasi walioufanya, ninatubu mbele zako.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kumbuka rehema kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya wazazi wangu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kumbuka rehema kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya wazazi wangu.
Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Endelea, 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 endelea.
Karabosanta rabosi yereketerebosata.
Baba wa rehema, tuko mbele zako, mbele ya madhabahu yako.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana, kwa ajili ya uovu wowote ambao umewahi kutendeka, kwa damu ya Yesu ambao umetendwa kwenye familia, umetendwa na baba zangu, umetendwa na mama zangu, na wajomba zangu, na mashangazi zangu, umetendwa na babu zangu na bibi zangu.
E Bwana, hatuna mahala pengine tunapoweza kuangalia isipokuwa ni wewe Mungu uliye hai. Tuko mbele ya madhabahu yako Baba, majira haya tunakuomba, kumbuka rehema, kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema Baba, maana makusudi yamemezwa, maana makusudi yameharibiwa, maana makusudi yamepigwa. Hata mahali pengine Bwana tumefika mahali pa kukata tamaa, makusudi yamepigwa.
Uovu huo unaokaa unaotugharimu hata sasa, kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba toba, ninaomba rehema.
Wa Baba wako mbele zako, tunalia, tunaungama, tunaomba rehema machoni pako e Bwana, na mbele ya uso wako, na mbele ya madhabahu, na mbele ya kiti chako cha rehema na neema.
E Mungu, katika hasira yako kumbuka rehema, katika ghadhabu yako kumbuka rehema.
Baba, tuende kwa nani?
E Bwana, katikati ya miaka orikadota basaka andarabosakata rebosakatoria basaka.
Tumtazame nani? Tumwangalie nani? Isipokuwa ni wewe peke yako Baba wa rehema. Kuna vitu vingi vilivyoinuliwa, kuna vitu vingi vilivyosimamishwa, kuna vitu vingi vilivyotengenezwa.
Turehemu e Bwana, turehemu, turehemu e Bwana, turehemu, turehemu Yesu, turehemu.
E Bwana, achilia rehema zako, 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 achilia rehema zako.
Takase Bwana kwa damu yako, takase Bwana kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika hasira yako kumbuka rehema, kumbuka rehema, rehema, turehemu kwa watoto wako, Bwana, wote ambao turehemu
Yesu mwana wa Mungu, tunatubu kwa ajili ya kila uovu, tunatubu kwa ajili ya kila uovu, tunatubu kwa ajili ya kila upinzani ulioinuliwa, uliosimamishwa katika ulimwengu wa roho, unaopiga makusudi, unaopiga dira, unaopiga mwelekeo wa maisha yetu.
Bwana, kwa ajili ya kila ubaya, turehemu Bwana, kwa ajili ya kila uasi, turehemu Bwana, kwa ajili ya kila uovu ambao umetendwa sisi na baba zetu, bali ghadhabu na ghadhabu.
Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe tunayekuangalia, nguvu yetu, kimbilio letu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, tutakase kwa damu yako, kwa Yesu Kristo.
Ni wewe, Baba wa rehema, angalia e Bwana ule upinzani, angalia e Bwana ule upinzani, angalia e Bwana aina ya vita, angalia e Bwana aina ya mapambano.
Rebo Santo Riaka, Rebo Sanda Rakazota, Hayo Rakatoria Basi, Rekatoria Basata. Tutasafisha Yesu, tutakase Yesu kwa damu yako, tusafishe Yesu kwa damu yako.
Jehova, ninakuangalia wewe, ninakutazama wewe, ninakuangalia wewe, ninakutazama wewe mbele ya madhabahu.
Rebo Santo Riaka Rabosi, tusamehe Bwana Yesu.
Tunaomba rehema zako, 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 tunaomba rehema zako. Wa baba wanakulilia, wa mama wanakulilia, wa kaka wanakulilia, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Yesu, wewe ni nguvu yetu. Yesu, wewe ni nguvu yetu. Uko uovu, uko uovu uliosimama, unaotuzuia tukisogea, tukipiga hatua. Uko uovu ulioyashikilia maisha yetu, Baba yetu, kupitia maovu, kupitia misingi, kupitia aina ya vitu vilivyotuzingira. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako, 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 tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako. Vipawa vimemezwa, karama zimemezwa, vipawa vimemezwa, karama zimemezwa. E Bwana, vibali vimepigwa, vibali vimepigwa kwenye maisha yetu, karama zimeuawa, vipawa vimeuawa, utumishi umekufa, utumishi umezimika, utumishi umefifia kwa sababu ya aina ya vitu vilivyotuzunguka, kwa sababu ya misingi ya familia, kwa sababu e Bwana ya maovu yaliyoinuliwa kwenye familia.
Rebo Santo Riaka, Rebo Santo Waria Pasaka Toria.
Mungu wetu, Baba yetu, tuko mbele zako, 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 tuko mbele zako. Tunaomba neema yako, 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 tunaomba neema yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati juu ya kila uovu, juu ya kila kizuizi, juu ya kila aina ya silaha inayopambana, inayotuzuia, inayopambana, inayotuzuia.
Tukifika kule ambako Baba umekusudia, tukifika kule ambako Baba umekusudia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako. Asante, asante. Ni wachache tu naona mnanyimwa kwenda spidi. Ongeza spidi kwenye hilo eneo. Naongea kwa habari ya changamoto, mapito, changamoto, mapito, changamoto, mapito. Kuna watu ambao vitu vimekufa ndani yenu, maono mazuri yamekufa ndani kwa sababu ya changamoto. Mwingine changamoto ya ndoa, mwingine changamoto ya kupoteza vitu, mwingine changamoto ya hiki na hiki kwenye maisha yake, ugonjwa na kadhalika, maisha ya duni kwenye familia. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama mbele zako, mbele ya madhabahu yako. Tazama e Bwana, kuna changamoto nilizozipitia kwenye maisha yao. Zile changamoto zimeachilia maumivu, majeraha. Zile changamoto zimeachilia maumivu, majeraha, zimezuia nikifika kule unakotaka wewe. Sema jioni ya leo, inua mikono yako jioni ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ingilie kati kunivusha, kunivusha kwenye hiyo changamoto, kwenye hiyo vita, kwenye hayo mapito. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moyo wangu kubali, moyo wangu kubali, nafsi yangu kubali kupita, kubali kupita. Ondoa uchungu moyo wangu, ondoa uchungu moyo wangu, ondoa kukata tamaa moyo wangu, Kupita hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongea na moyo wako, ongea na moyo wako, usishughulike na mtu, jishughulishe mwenyewe kwa ajili ya mapito unayopitia. Unajua ni kwenye utumishi wako, ni kwenye ndoa yako, ni kwenye eneo la uchumi, unajua mwenyewe. Mwambie Baba ya kwamba sina mwingine ninayemtazama, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Changamoto ya ndoa inaileta kwako, changamoto ya utumishi inaileta kwako, changamoto ya magonjwa inaileta kwako. Mwambie Yesu, inaileta msalabani, inaileta msalabani, inaileta msalabani, inaileta msalabani. Kila aina ya changamoto, kila aina ya changamoto, kila aina ya vita, vita kazini, vita ofisini. Endelea, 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 endelea. Mwambie Baba ya kwamba sina mwingine, sina mwingine Baba, sina mwingine Baba, sina mwingine Baba, sina mwingine. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Iambie damu ya Yesu, nivushe hapa, nivushe hapa, nivushe hapa, nivushe hapa, nivushe hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavuka, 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 ninavuka. Ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu na sadaka yako. Sema Bwana Yesu. Kanisa, sema Bwana Yesu. Ongea kwa sauti, Bwana Yesu.
Kila aina ya upinzani uliosimama mbele yangu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu juu ya uovu wowote, uovu wowote unayonizuia kwenye kusudi, unaonizuia kwenye kusudi, damu ya Yesu naiachilia, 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 naiachilia kwenye ulimwengu wa roho. Kila upinzani uondoke sasa, uondoke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno ya watu yaondoke, uchawi uondoke, uchawi uondoke, uchawi uondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hivyo vizuizi, napeleka. Endelea, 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 peleka, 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 maanisha, peleka, peleka kila kizuizi ambacho kiko mbele yako. Hiyo damu ya Yesu iende. Leo ni siku ya maombi, omba, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kila aina ya kizuizi, maneno yanayozuia utumishi ulio nao, maneno yanayoua biashara, maneno yanayoua malengo ulio nao, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Wewe endelea kupambana, hata sauti ikipungua kwenye maiki, wewe endelea. Sisi tunajua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tuko vitani, tuko vitani. Kwa hiyo endelea, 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 endelea. Peleka damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu Kristo. Kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani juu ya utumishi, juu ya kusudi uliolibeba, Yesu aingilie kati, Yesu aingilie kati, Yesu aingilie kati. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Bwana, sante Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya damu yako. Nyanyua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu.